Naomba hivi kwa jambo moja, baba anaenda Addis Ababa na kawaida baba anatembeanga na Oparanya. Oparanya ndio PA wa baba, na tunajua Ali Hassan Joho ndiye anabaki jiji.
You are wise. You are wise.
Hassan Joho anabaki wapi?
Oh.
Hassan Joho anabaki wapi?
Hapa.
Oparanya, wewe endelea kuwa PA wa baba. Fata kule Addis Ababa baba, baba akiitisha maji unampea. Baba akiitisha tishu unampea.
Serviette.
Baba akiitisha serviette unampea. Na wewe Ali Hassan Joho, linda hii chama na nguvu zote, kwa sababu Ali Hassan Joho, hata kama ulikula pesa ya Azimio, wewe ni mwanaume. Vijana oi! Vijana oi! Sisi tunaongea ukweli. Si mimi naongea ukweli?
Sema.
So Ali Hassan Joho, ulinde hii chama kama chama yako. Niliona juzi mtu mwingine akisema ya kwamba ati chama haiwezi peanwa kando na Mjaluo. Hiyo ni ukabila ya hali ya juu. Hii chama si ya Mjaluo. Chama ni ya Kenya mzima. Chama ni kama kinembe ya Nyako.
Hey, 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 hey.
Nyako
Konga nyako kidogo.
ako na kinembe kubwa kama mguu ya ng'ombe. Nyako, shame on you.
Hey!
Bwana
Mwambie. Lakini Okanga hapo ni ukweli.
nimeona kinembe ya Nyako karibu nianguke chini bwana. Nyako ako na kinembe kama mguu ya ng'ombe. Kumbe watu wa wasichana werevu wako na kinembe kubwa sana.
Hey!
Okanga, Okanga.
Tosha.
Okanga.
Bwana Nyako, wacha kutuonyesha kinembe.
Okanga.
Bwana nyamaza, hiyo ni tabia mbaya.
Okanga
Nyamaza.
Nyako hata afadhali Cindy. Hata afadhali Cindy.
amefanya mbaya lakini ametudisappoint kama Wajaluo.
Bwana Nyako amefanya makosa. Eh?
Hakuna mtu anaweza kaa
Ati yeye ndiye anasemanga ati toka hapa sijui na simu ya Samsung. Ati sijui toa hapa simu ya nini.
ni ukweli.
Ako na kinembe kama mguu ya ng'ombe.
Kinembe imesimama kama
Nyako, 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 wewe ni mjinga.
Okanga unaongea mbaya kwa Wajaluo.
Bwana Nyako bwana
Wasimu nyako.
Heshimu nyako wewe.
wacha.
Heshimu nyako wewe.
Hakuna,
Sisi
Heshimu nyako wewe.
hakuna bwana, hakuna,
hautaheshimu nyako
Hakuna kitu nyako.
hakuna, hakuna, hakuna,
Wacha na nyako wewe. Utawacha nyako wewe.
Hakuna.
Wewe utawacha
hakuna.
Wacha
nyako wewe.
Mtu akifanya makosa amefanya makosa bwana.
ongee, wacha ongee. Wacha ongee, wacha ongee.
Hakuna, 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 hakuna,
Utawacha na nyako wewe. Wewe. Wewe.
Watu wa South muone MC yenu
hakuna.
Sawa, sawa, ni sawa, ni sawa.
ni mjinga. Anabebana na watu.
Haya.
Huyu ni MCA.
Nyamaza wewe.
Azimio oye! Azimio oye!
Oi.
Azimio ria.
Ria.
Mimi nataka nimalizie kwa mambo ya huyu Bishop Bandia.
Ule ana
Wanjiru.
Margaret Wanjiru.
Hey.
Hey.
Ruto, ungevunja huyo mama miguu yote.
Hey, Okanga.
Piga huyo takataka.
Avunja kinembe.
Vunja kinembe ya huyo mama.
Hey, hey.
Vunja hey.
Okanga.
Vunja hey.
Hey.
Ruto, nimekutuma.
Avunje nini?
Hey.
Wale madisi walipiga huyo mama.
Hey.
Wangepiga wavunje kinembe.
Sehemu nyeti.
Sehemu yetu wangeshika. Hapana mtu kuleta uchinga.
Hey.
Kama amenyakua shamba, arudishe shamba.
Arudishe. Hivyo.
Hakuna mambo ya kujitetea ati wenye haki hawana mahali pa kwenda. Ruto, dili na huyo mama Margaret Wanjiru ndiye ajue wewe ni nani.
Hey.
Okanga, wacha nikuulize swali. Hii sasa umejua tuko tu hapa Kenya, wacha swali ule.
Tu niulize nitakujibu.
Okanga, umejua mtu hata akifanya kitu mbaya, lakini kuna vile una sometimes unaweza kuforgive.
Yes. Yeah.
Wewe ni pastor. Okanga, wewe si pastor.
Pastor wa nani? Mimi si pastor. Mimi ni mwanasiasa.
Wewe ni mwanasiasa.
Pastor ni Ezekiel.
Lakini pastor ni Ezekiel.
Pastor ni Ezekiel.
Wewe nyamaza tu. Lakini unatamani one day one time uone Mungu.
Mimi hata nikienda kwa moto niende tu. Sina haja. Nani alikwambia wewe utaona Mungu?
Lakini
Hey!
Nani alikwambia utaona Mungu?
nasema hivi.
Matendo mabaya inalipiwa mchanga.
Lakini we hii yako
Biblia inasema mchanga inarudi kwa mchanga.
Na unakaa tu kama miti.
hiyo ni ukweli.
Hakuna mbingu tutaona, hiyo ni uongo.
Utaungua.
Hakuna.
Wanatudanganyanga ndio tusitende dhambi. Hakuna hata Ezekiel alitabiri atakufa mwezi wa pili, amekufa.
Ezekiel mgani?
Amekufa. Ezekiel mmoja wa nyota alisema hii here, this year.
Next year. Ni next year. Next year.
Wacha tungojee tuone.
Next year wewe
Haya, wacha nimalizie. Naambia Margaret Wanjiru, ulitenda dhambi,
Eh.
ombea pastor mazuri.
Mungu amekurudishia kiboko.
Eh.
Ruto, mnyang'anyi hizo mali zote uweke kwako.
Eh. Na amechapa matako.
Mwisho, nataka niambie Diana
Ndiye nataka kuongea naye. Huyo madam natoka naye kaunti moja usimtusi.
alisema ati Willy Paul alimrape. Ama hakusema?
Alisema
Alisema hivyo.
Sasa alisema vijana wewe, vijana wewe, alisema Willy Paul alifanya nini?
Wewe mambo ya kuongea about achana na wewe anatoka Migori.
Hakuna venye unaweza kuja kuharibia Willy Paul jina ati Willy Paul amekurape.
Panueni, panueni, panueni.
That is a stupid one.
Leo tuko wachache hatusongi mbele.
Na mimi nataka niseme hivi, Willy Paul, sisi tunakupenda, unatuibianga ngoma safi na wewe ni kijana yetu. Mtu hatakutisha na sisi tunaangalia.
Willy Paul useless Okanga.
Mwisho, wewe nyamaza.
Willy Paul useless. Willy Paul
Hata wewe toa ngoma zako zikuwe original.
Willy Paul useless.
Wewe hata kuimba uwezi.
Kwani wewe unajua kuimba?
Kuenda huko.
Willy Paul useless.
Haya, nataka nipee kimbikimbi.
Wewe unanikanyaga.
Songa nyuma kidogo.
Songa nyuma bwana.
Nataka niambie watu wa music, wale watu waliita Embarambamba wanaitwa aje?
Wale wa
Wewe nyamaza.
KNCB.
KC what?
Kenya Film Classification Board.
Kenya,
Film Classification Board.
nataka niwaambie Embarambamba ni kijana ambaye anajitafutia.
Na ni which doctor?
Embarambamba anashoot video zake na simu.
Na ni which doctor?
Mkiaita mtu, mkiwekea mtu pesa, angalieni huyo mtu anaweza kutoa hiyo pesa. Hamwezi itisha Embarambamba 6 million na mtu ana 100,000 kwa mfuko.
6 billion. 6 billion. Ya nini?
Hiyo sisi kama Jacaranda tunaambia Danson Omar tumekataa hiyo maneno.
Tumekataa.
Embarambamba apate justice.
Ni ukweli.
Embarambamba ni kijana ambaye analisha familia kupitia hizo nyimbo zake.
Kwa kuanguka kwa matope.
Imesimama, nataka kumwaga, nataka kunyonywa, niko uchi na hizo video watu wakiona analipwa pesa. Kwa hivyo nyinyi ambao mnakaa kwa ofisi, kwanza kudhulumu wasanii wetu wa Kenya, shame on you. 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 Useless. Wewe una niambie mheshimiwa mwenzangu ya kwamba chama ya ODM haiko tayari kupeana direct ticket. Watu waende wang'ang'ane kwa ballot, wananchi waamue. Hii mambo ya direct ndio inafanyanga baba ana lose. Saa hii baba anaenda, hakuna kitu ya direct. Hata mimi niko tayari kung'ang'ana pale Kholera Ward na mtu yoyote. Kama wewe ni mwanaume, wacha kuogopa wanaume wenzako. Mkutanie kwa ballot, nomination iamue. Kama utakuwa MCA ukue. Wananchi wakiamua ni wewe, ni wewe. Hii mambo ya wewe nani, nyamaza kidogo. Basi nakuomba heshima, nakuomba heshima. Naambia mheshimiwa mwenzangu ajitayarishe kwenda kwa ballot. Saa hii venye baba anaenda, hakuna mtu kudandia kwa koti ya mwingine. Enda mpaka nomination. Wananchi wakiamua waamue. Wakikwambia enda nyumbani, enda nyumbani. Mambo ya direct ODM tumekataa. Vijana wewe! Vijana wewe! Vijana power! Vijana ria! Vijana timu! Mimi nasema hivi, mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Okanga, aspirant wa
Maloba. MCA.
Form 1.
bwana, bwana, bwana.
Form 1. Form 1 drop out.
Wacha Okanga ongee bwana.
Sasa nitatuma message ama mtapiga kelele? Mimi nasema hivi, mimi kama aspirant wa 2027 Kholera Ward, ninaambia yule mwenye ako tayari kukuja kwa ODM akuje tupambane na yeye.